Leo umekufanyia kazi. Nikawaahidi kwamba nitawachangia shilingi milioni 1.
Shangilieni.
Sasa mara ya mwisho tulipopita hapa tulikuja tukakutana na kina mama hapa tukazungumza nao, mambo yakawa mazuri kabisa. Sasa katika furaha yetu tukawa tumewaahidi kwamba tutawachangia na sisi katika kutunisha mfuko wao wapate vifaa, wapate na mambo mengineyo, tutawapatia shilingi milioni 1.
Kwamakulu safi. Hongereni sana.
Sasa nasema hii ni bahati kwa sababu wewe mzee ndio umekuja kama mwenyekiti wetu, na sisi katika kukuheshimisha kama mwenyekiti wetu, tukitambua kwamba pia bado baada ya kupokea kijiti hichi kupitia viongozi wako tuliwasiliana, ukitujulisha kwamba bwana, pamoja na kwamba umeingia katika uongozi lakini umekuta kuna ahadi na madeni, lakini moja ahadi yako mheshimiwa mbunge. Na leo tulipofika pale tulipokutana, nikasema basi ni muhimu tukaja pamoja na wewe mbele ya wananchi wako, at least kuja kukuheshimisha kwamba bwana mwenyekiti umeingia kwa kasi kubwa, na kasi moja wapo ni kuhakikisha kwamba madeni yanalipwa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, kwa sababu ahadi ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, au sio?
Ndio, amina.
Kama ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa uhai, na hata leo tunakuja katika eneo hili kuja kutekeleza lile ambalo tumeahidi.
Amina.
Sasa ile bahasha iko hapo. Maneno yako hapa mzee.
Kofi sana jamani.
Hapa au sio?
Asante.
Kwa sasa kama tamka zaidi jingine basi itakuwa ni jipya, lakini lile la ahadi yetu tumekamilisha katika utaratibu kama ufuatavyo.
Ubarikiwe sana mheshimiwa, ubarikiwe sana.
Kwamakulu safi.
Nitoe.
Lakini pia nataka nimshukuru mwenyekiti wa kitongoji kwa kufanya subira pia.
Afungue tuone. Afungue, Mangaza akasema pa makaratasi.
Bwana hebu
Akasema pa makaratasi.
maana nisije nikawaachia kesi hapo. Bwana haya. Hii tano.
Wana Kwamakulu safi.
Haya bwana, kila heri.
Hongereni sana kwa mheshimiwa mbunge wetu.
Amin.
Ametimiza ahadi.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Bwana nipa 10 tena.
Wanapongeza sana.
Wanakupenda.
Haya.
Na nini na mimi kushukuru kwa niaba kidogo.
Haya. Wewe kwa niaba ya wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge wa Chalinze. Wewe nakumbuka mimi hapa tulikaa hapa, ukaenda ukaangalia mgodi, wanakijiji, wana vitongoji wamekuona, wanakushukuru sana. Na nakumbuka walikuombea, akiwepo mzee wangu mzee Oneo. Mzee Oneo wapi? Yupo mzee Oneo. Walikuombea wakakwambia tunaomba hapa.